Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. Every Saturday from 4 p.m. all the way to around 6:55 or 6:50, we of course give you the best sports cuisine in and out of the country. And don't be very surprised, we are still in the celebration of the Eid al-Adha. So to our Muslim brothers and sisters, Eid Mubarak. Ndio maana nimewekelea magwanda. President wa Kesavi amesema, "Tony, leo umepiga magwanda." Nikamwambia tumetoka kuchinja mbuzi. Stick around, of course, this is the place to be. We give you the best sporting content. Baadaye tutakuwa tunaletea mambo ya football, tumetoka mambo ya basketball. Saa hii tuko kwa Kenya Sports Association for the Visually Impaired. President, nimesema vizuri hiyo jina? Nakumbuka last time ulinikaranga ukisema sijaisema vizuri. Kesavi. Kenya, nimefanya homework. Karibu sana. Niko na president wa the Kenya Sports inaitwa Kenya Sports Association for the Visually Impaired, Kesavi. President ambaye anajulikana kama Charles Waitherero. Karibu sana, Charles.
Asante sana, Tony.
Good to see you. Pia tuko na athletes ambao wamewekelea magwanda yao ya medali. Tuko na Phyllis Wanjiru.
Yes.
Karibu sana, Phyllis, utatuambia baadaye later on hiyo magwanda na medali na titles uko nazo, tuambie ni gani. We also have Kevin Mbugua.
Yes.
Karibu sana, Kevin Mbugua. Hawa ndio wanariadha wetu ambao wanaendelea kufanya michezo ya Kesavi kushamiri ama kushine. President, wacha tuanze na wewe sababu wewe ndio mkubwa, tufate protocol. Wewe ndio utafungua kikao kwa wenzetu. But of course, President, nimeona medali ziko hapa. Last time tukiongea na wewe ulikuwa upbeat. Tupatie report.
Okay.
Karibu, President.
Asante sana, Tony. Thank you for having us once again.
Yes. Karibu sana.
As you've said, my name is Charles Waitherero, President of Kenya Sports Association for the Visual Impaired, which is the body that governs all blind sports in Kenya.
Yes. Yes.
Today we are here to celebrate. Remember last time when we were here, we were planning to go and participate in a competition in Almaty, Kazakhstan.
Yes.
That is the International Blind Sports Association Powerlifting and Bench Press World Cup.
Yes.
I made a pledge to the Kenyan people then, and I'm here to confirm that I fulfilled it.
Yes. Well done.
Na sasa kwa sababu nilizidisha zaidi, sijui kama wako na bonuses kwangu, I don't know.
Takusukumia bonnet nyuma ya tent.
Watatueleza.
Yes.
So we had agreed that we are supposed to bring at least 20 medals, 5 of them being gold medals.
Yes. Yes.
Today I'm here to report and confirm that we managed to get not only 20, but 35 medals, 5 of them being gold, 17 silvers, and 13 bronze medals.
Yes. Well done. Yes. Well.
Today I've come with two of the athletes. Of course, we had around 11 athletes.
Yes. Yes.
So I've come with Phyllis, who was the captain for the girls team, and Kelvin.
Yes. Yes. Yes.
And I need to say something about Kelvin.
Yes, please.
Kelvin is a student at Thika High School for the Blind.
Aha.
Na kwa wachezaji wote, yeye ndiye aligonga jackpot.
Yes. Where?
Alitupigia zile dhahabu 5 zenye nilikuwa natafuta na bronze 2.
Allah. Well done.
Yes, so you'll not be mistaken to say that today I feel proud.
Indeed.
Yes.
Well done. Well done, Bwana President, for that. Na sasa venye umesema tu, acha tu Kelvin tuambie, unajihisi, acha si tu, five gold, President amekutaja. Tuambie of course ilikuwa vipi? Inakaa ulikuwa very upbeat kule Kazakhstan. Mambo yalikuwa vipi? Share with us of course experience, how all this hizi magold venye ulikuwa unaziokota kuziokota.
Shukran tena.
Karibu.
Kwa majina ni Kelvin Mbugua. Na kama vile kiongozi amesema, mimi ndio niliyegonga hiyo jackpot ya hizo medali kwanza zenye alikuwa amepromise za dhahabu hizo 5 na 2 za bronze.
Yes. Well done. Yes. Yes.
Kwanza mimi kama mwanafunzi, kitu ya kwanza hii ni experience yani moja si ya kawaida, kwa sababu ukiwa umejipata yani umefanya kitu kubwa hii design kwa maisha yako as a student, high school student, it is a fantastic feeling.
Yes. Yes. Yes.
So to me it was a very good experience, especially kukua ati wewe umeenda ukiwa na mentality ya I will go and give my best. And hivyo vile ulikuwa na hiyo mentality inatana kukua hivyo, inakufanya unafurahia.
Ilikuwa events gani hizo ulipiga hiyo shughuli, tuambie. Ulipatana na opposition gani huko? World Cup mzee, hii ni World Cup.
So kwa competition tulikuwa na game tatu.
Yes.
Kulikuwa na bench press, squats na deadlift. So ya kwanza nikapiga bench press, nikanyakua ya kwanza, nikapiga ya pili ya squat, nikachukua, nikapiga ya tatu ya deadlift, nikabeba.
Yes.
Alafu kuna ya overall bench press ile umepata pia number 1, nikapokea, na overall ya deadlift nikapiga pia. Alafu sasa kuna ile tunaweza sema overall in the category.
Ah, yes, correct.
Yeah.
Well done, well done, well done, Kevin. Of course, wewe ni himizo kubwa kwa the other upcoming athletes. Na utatuambia of course ulianza vipi, wacha tutakuja kwa hiyo story yako, utatuambia ulitoka wapi, ulianza vipi hadi ukafika penye umefika saa hii.
Yes.
Juu unajua of course pia ni kazi ya president amekusukuma kabisa. Phyllis, captain, pia wewe ulikuwa kwa ile squad yetu ya national team. Tuambie experience yako ilikuwa vipi kule Kazakhstan, na morale ikoaje kwa squad una represent hii team?
Okay, kwanza nishukuru kwa kutualika hapa.
Yes. Karibu sana Phyllis.
Sasa experience imekuwa stiff juu competition lazima ujitume.
Yes.
So tumekuwa tukipambana sana kwa mazoezi na ndio maana tumepata hizi medali.
Yeah. Wewe umebeba kuna hiyo ni gold na hiyo ni gani na gani?
Zangu zote ni silver.
Silver.
Yeah.
Tuambie ilikuwa uliparticipate game gani kule, opposition yako ilikuwa kali gani, country gani ilikuwa inakupatia competition sana na uliwanyorosha kivipi?
Okay. Zenye niko nazo, niko na bench press na squats na deadlift.
Yes. Aha.
Yes, na competition imekuwa stiff.
Well done. Nchi gani ulikuwa na zilikuwa zinawatetemesha tetemesha lakini najua mlizipiga?
Sana sana hiyo Turkey zilikuwa zinapambana na sisi na pia Kazakhstan walikuwa wanang'ang'ana na sisi pia, sisi tukajipigania.
Yes. Very well.
Yeah.
Of course nitakuja kwako pia baadaye utatuambia some of the other team players wenye mko nao, tutajie wachezaji ambao wako kwa squad, especially kikosi cha madem. Unajua watu wanapenda kusikia ukiwa wataja, wanasikiaga mzuri. But wacha tuanze na chairman, president, wacha nisiseme chairman, president anaweza nimaliza. President Bwana Waitherero. Of course this really inaonekana kwamba mmekuwa mkitayarisha squad vizuri. Last time tukiwa nawe hapa ulisema yenyewe mnapiga shughuli, mko na support yote, nini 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 nini. It looks like going forward nyinyi hamna shida yote so far kutoka kwa sponsors, supporters, serikali, mko mambo iko shwari. President.
Last time I told you that I'm not keen on challenges, but opportunities.
Kabisa.
And that still stands.
Very well.
You see, first of all, we need to appreciate, I've been in sports for quite some time, but I don't remember a single team, especially with that low number of athletes, only 11, that came with such number of medals.
Yes. Yes, correct. Yes, that's big.
Somebody might be mistaken and think, hii yenye Kenya walikuja na 35, either walikuwa peke yao ama ilikuwa rahisi.
You had a lot of teams.
Let me tell you, we had 13 countries participating with over 100 athletes.
Yes. Yes. Wow, that's a huge number. Hiyo ni kama
So that nobody tends to feel like tulienda tu tukapewa shikeni mumekuja endeni.
at
You see? But anyway, now looking forward, you realize that our only support has been the Ministry of Sports, of course, through the Sports Fund.
Yes.
Now we are planning for World Championships in November.
Yes. November, yeah, correct.
Interestingly, it will still be in Kazakhstan.
Ah, okay.
Now, at this point is where I'm looking for some organization or somebody to support us and get our own gym.
Yes. Uh-huh. Oh.
Why am I saying this?
Yes.
Because normally we use a gym that belongs to other people, where we only use when it's convenient for them.
Uh-huh. Uh-huh.
Even with these results, tulikuwa tunatumia gym ya wenyewe.
Mlikuwa mna yeah.
Unaona?
Hamna ile freedom mfanye.
Na kama mmepanga kutumia Monday saa 4 na wao Sunday saa 5 ya usiku wameamua wanataka kuitumia, it means you have to change your schedule. It's not them changing their schedule.
True.
But now I'm feeling that if we would get our own gym, remember our athletes are all over. We have students like Kelvin. We have those that are working. We have those that are working in active employment and those that are self-employed. So we need a facility where an athlete can walk in at any time when it's convenient for them and train. Because now with the previous arrangement or the current arrangement, it means the only allocated time is when our athletes can train.
Ah, okay.
But if Mungu akisaidia tupate gym yetu, mimi nitoke kazi pale penye nafanya nisikie nataka kwenda 5 kufanya mazoezi, I have that freedom.
Freedom, yeah.
Yes.
So, and you said, of course, you're looking at that being addressed. I know you also, as a federation, mnatafuta mbinu za hizo public-private partnership.
Yes.
Utatuambia ni nani ume approach, nani wanaonekana wanapanga kukuja na nini. Of course, you'll tell us about that particular progress. But what I bring in Kevin. Kevin, just in a summary, ama just ya kwa ufupi tu, tuambie journey yako ya kuanzia until to where you are right now, that you are a gold medalist, unawakilisha Kenya, umetuweka
Multiple gold medalists.
sorry, I take back my words.
Yes.
Multiple gold medalist katika World Cup
Yes. Medal. Yes. Yes.
in Kazakhstan. Kevin Mbugua, tuambie wewe ulitoka wapi, so that at least ule kijana yule msichana ambaye ana upcoming one anakuangalia ndo akuwe na matumaini pia siku moja akuwe multiple gold medalist kama wewe.
Shukran pia tena. Mimi safari yangu ilipoanza ama wakati nilijijua, naitwa Kevin Mbugua.
Yes. Yes. Yes.
Naweza sema it has not been that easy simply because unaona ya shida ya macho,
Yes. Yes.
lakini nilifika mahali nikaona it is a fact which I have to accept.
Yes.
Niko hivyo na Mungu, hiyo ilikuwa mpango yake, ikufanyika kimakosa.
Yes.
So after nimerealize hivyo,
Yes.
nilikuwanga naona ni kama I can do nothing, juu nilikuwa naona ni kama macho inanilimit. Lakini wakati moja
Yes.
nika notice in this world ukijishusha utaishi tu chini,
Yes. Itakusukuma chini kabisa.
itakuweka chini kabisa. Na mi sasa nikaamua I'm going to chase the dream which at that time I thought that I never had.
Yes.
So sikukuanga niko na something stable ya kusema ati I'm going for this.
Yes.
So nilikuwa nafanya hii na hii, nafanya mbio na cheza ball ile ya kujidanganya naona
Yes. But unajipatia morale through that.
najiambia mi ni kama wengine, na vitu zikaanza kuwork.
Yes.
So around like 3 years ago
Yes.
nikaanza kunotice sportsmanship iko in me.
Yes. Correct.
So nikaona what I'm going to do, I'm going to put more effort towards sport.
Yes. Yes.
Now, and not only sport, and you see I'm also a student, so I'm going to have that weighing skill in my life ya kubalance sport na education.
Yes. Yes. Yes.
Nikuwe niko hapo katikati, isi swing side moja, ikuwe imebalance.
Yes.
So nikaendelea, nikakuanga najiambia siku moja, siku moja lazima nitakuwa tu, yani niko vision yangu lazima itaonekana kwa television.
Itajipa. Yeah. Yes.
So with time nilikuwanga nafanya zile physical exercises, especially wakati corona ilikuja, nika get more deep into sport.
Sport itself, yes.
Nikakuwa napiganga physical exercises, so nikakuwa najituma mpaka sasa inakaa sasa ni kama hakuna kitu ingine nafanya, ni sport tu.
Yes.
Juu ile sasa hata inaita leisure yangu ni exercise.
We ni tizi.
Tizi tu, zoezi zoezi. So ikaenda hivyo.
So ile wakati around last year,
Yes. 2024.
yeah, 2024, nikasikia kwa VIs, I mean our category, nikasikia kuko na mambo ya powerlifting.
Yes.
Nika think about it, nikajiuliza, is it something that is in my ability? And then after consulting with myself, nikakuta president, nikamwambia mimi hata nikiwa student, kulingana na vile najisikia, naona mi naweza kuwa champe, unaona?
Yes. Yes. Naona niko na Yes.
Lakini zile they were just words at that time. So when tuliingia this year,
Yeah.
kukakuwa kuko na some athletics which were for inaitwa trials.
Yes.
So you go, you represent yourself well, then you get chosen.
Unapata, yes, unapata chance, yes.
Yeah. So I was among those wenye walikuwa wameenda for that trials.
Standing, nuka.
Yeah. Na kama sasa na kama vile unasikianga tu Mungu aachi mja wake, at the same area yenye tulikuwa tumeenda trials za mbio, nikamanage kupatana na akina kiongozi akiwa na the team wakifanya zoezi.
Ukashine. Very good. Ah, president. Ah. Yes.
Nikamwambia, mimi sasa na feel sasa kitu nilikuwa nakwambia last year niko ready kukuonesha,
Ndio hii. Ndio hii. Yes.
naweza ifanya.
Ah.
So akaniambia ndo hao wenzako, enda uone tuone.
Okay.
So nikaenda. So at that time they were also doing the team selection.
Team selection na ndo ende camp na nini, yes.
So nikapatiwa, nikaulizwa unataka kupiga attempt ya kwanza ngapi? Nikajiaminia roho juu, ukijana roho juu. Nikasema sasa ile nilisema ilikaa ni kama sitaweza vile watu walisikia, kwa sababu at that time nilisema nataka my first attempt in squat.
Yeah.
Actually the first thing nilitestiwa nayo it was squat.
Squats, yes.
So I said nataka 100 kgs. 100 kgs on my shoulders yenye nafaa kusquat with it. Unaona? It is a massive weight.
Na ukapiga hiyo. Hiyo ni nzito mzee, hiyo ni nzito.
Na nilipiga.
We.
Nilipiga.
President akabambika karukaruka hapo.
Akapiga makofi.
Ah, nice. Venye nafaa, venye nafaa. Well done, well done.
Juu anaona enyewe this boy has had tell me something before.
Yeah. Na ndio hiyo amekuja
And I'm seeing Kenya alikuwa anasema he's working toward it.
ndio.
So hivyo ndo nilienda. At the end nikajipata niko in the national team.
National team.
So wakati tulikuwa tuna train now before we went for the camp. So we were training on weekly basis. So nilikuwa one of our trainer alikuwa ananitanga kijana mdogo kwa sababu actually I'm the youngest.
Yeah, there should be youngest kutoka high school, yes.
Yes. So alikuwa ananiambianga kijana mdogo jitume. Mi nikisikia hivyo na niko na hiyo mentality ya kujituma, sasa hata nakuwa na morale.
Unaongeza. Yeah.
So kila time alikuwa ananiambia kitu, sikuwahi mpuuza.
Yes.
Alikuwa ananiambia nataka upige this particular amount of weight. Sikuwahi mwambia reduce, hiyo ati ni mingi.
Ati si, ulikuwa na wewe ulitafuta namna tu upige hiyo weight. Ah.
Najiaminia, naenda hapo na do my thing.
Yes.
Bas, ananipigia makofi. Kijana mdogo unanifurahisha. Akiniambia hivyo mi nikienda home nasikia vizuri.
Wewe pia unaongeza psyche. So lazima
Leo kocha ameniambia namfurahisha.
na ni nani huyo kocha jina hiyo kocha nani? Hebu taja jina yake. Mbona
Anaitwa David Waure.
David Waure. Atasikia vizuri ukimtaja mzee.
Yeah, anaitwa David Waure.
Si ndio? Na ndio amekuleta mpaka saa hii, ile motivation yake imekusukuma saa hii umeenda.
Yeah, huyo ndio. Hizo words zenye alikuwa ananiambia, kijana mdogo unanifurahisha, ndizo hizi zimenifanya naweza sema hizi medals sikuzipata through my effort alone.
Yes. Ilikuwa ni mtu alikushikilia mkono akakusukuma akakwambia twende.
Yes. Yeah, na kuniambia kitu yenye inishushi hadhi inanifanya niendelee kukua, self esteem yangu iendelee kurise.
Well done. Well done, well done, well done. Najua una story ndefu sana, of course. Tutakuja uhimize wale wengine Wa encourage, inafaa nichukue, inafaa of course tutachukua tu break fupi tupumue kidogo. Kevin, Phyllis na President, tunachukua tu break kidogo tu sababu najua nataka Phyllis pia tuambie. Phyllis will share with us ulitoka wapi, ulianza wapi, and of course how you'll encourage the other ladies, upcoming ladies in the sport for the visually impaired. Wataanza aje ndo at least wajue, oh, so Phyllis alikuwa hapa, oh, pia mimi naweza kuwa hapa na nifike hapa na pia niende ni represent of course country na penye umefika. Of course that's a huge milestone, Phyllis, to be actually a captain of a national team. Congratulations for that, President. Well done for this. But wacha tukunywe maji ama tupunge tu hewa kidogo, President Waithero. Then of course we'll be coming back ndo President atuambie amepanga vipi mikakati ya Kazakhstan in November. Na squad inaendelea aje, ana train aje, na of course aweze kuuliza any other companies or individuals, organizations that are willing to partner with Kesavi, ndio hawa vijana wetu na wasichana wetu waendelee kupeperusha bendera ya Kenya. This is for Sports Extravaganza on TV47. My name is Tony Kwalanda. We are taking a very short break, and then of course when we come back tukuja tusikie story ya Phyllis, and of course President akuja amalize kikao after this break.